UAMINIFU NDIO DINI, wal amanatu najaa, uaminifu ndio kuokoka. Uaminifu. Sasa taaliki yangu kwenye uaminifu, watu wengi mkisikia uaminifu ni nini, unajua ni kupewa na haki ya mtu halafu baadaye ukawa utairudisha. Yaani fulani alinipa amana yake nikaishika, kisha nikamrudishia. Anafahamu mtu uaminifu ndio hapo. Sivyo hivyo. Uaminifu ni kalimatun amma, ni neno la ujumla, yandariju tahtaha rubu dini. Chini ya neno uaminifu inaingia robo nzima ya dini, robo nzima ya dini. Na Alimamu Al-Ghazali amesema nusu nzima ya dini ni uaminifu, yaani nusu ya Uislamu ni wewe kuwa mwaminifu. Sasa wacha mali za watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka uaminifu kwenye mwili wako kwanza. Wewe mwenyewe kulluka amana, kulluka amana, wa kullu udhwin min a'dhaika amana. Wewe wote ni amana, kila kiungo chako ni amana umepewa. Macho yako ni amana, na huo mdomo ni amana, pamoja na uso wako ni amana, na mikono ni amana, lakini masikio ni amana, na miguu ni amana. Na unatakiwa utunze na uwe mwaminifu kwenye amana hizo, uwe mwaminifu kwenye amana. Maladhi yani hadha, Mwenyezi Mungu Mola wetu alipokataza amana, alikataza kwanza kumfanyia khiana yeye. La takhunu llaha, msimfanyie khiana Mungu. Sasa Mungu akuazima nini mpaka uwe humrudishi? La, Mungu anazo amana zake kwako, we mwenyewe ni amana yake, kwa hivyo utunze uaminifu, na viungo vyako alivyokupa ni amana, uvitunze. Sasa Mungu amekusaidia ndugu Muislamu, amekusaidia alivyokuumba, amekuwekea viungo Mwenyezi Mungu vina pande mbili mbili na pande moja moja. Unavyo viungo vina pande mbili na una viungo vina upande mmoja mmoja. Umewahi kufikiri kitu hichi? Allah kaweka viungo vina pande mbili na moja ili kukusaidia uweze kuchunga amana, uwe mwaminifu. Ndugu Muislamu, Mwenyezi Mungu Mola wako amekupa macho, au sio? Allahu a'taka albasar, amekupa Mungu macho, na macho ni amana. Alam naj'al lahu ainaini, Allah kakupa macho mawili, ni amana. Macho yana pande mbili. Macho yako yana pande ngapi Muislamu? Allah kayafanya macho yana pande mbili ili uwe mwaminifu, uchunge amana. Macho yako yanafumba na yanafumbua. Upande mmoja wa macho ni kufumbua, upande wa pili wa macho ni kuyafumba, au sivyo? Allah amekupa msaada ili uchunge amana. Kwa nini? Kila mahala ambako Mungu hataki usipatizame, ufumbe jicho. Si kuna maeneo Mungu hataki uangalie? Kutunza amana ni kulifumba jicho lako, usitizame. Macho yako yafumbue pale tu ambapo Mungu anaridhika upaone. Usifungue macho kila sehemu. Kulinda macho yako yana pande mbili haya ni kufanya uaminifu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku yoyote ukiona umekaa faragha na mwanamke wa watu au binti wa watu na macho yako umefumbua unatizama tupu yake, umeshamfanyia khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ni khain. Macho yana pande mbili. Alhamdulillah. Mdomo una pande hizi, mdomo una pande mbili. Maana yake mdomoni kisiliwe kila kitu. Anachoridhika Mungu ule ndio kipite mdomoni, anachoridhika Mungu unywe ndio kiingie mdomoni. Asivyoridhika navyo mdomo unafumba. Mdomo haukukaa hivi kama geti, unafumba na kufumbua. Maana yake hivi, viruhusiwe baadhi ya vitu, vingine visiingie. Ndiyo amana. Allah amekupa pua. Pua ina upande huu, pua ina pande moja tu. Maana yake unaijua pua haina sharia. We pua nguvu yako tunusa utakacho. Yaani kama unamudu kukaa chooni masaa 4 huko, na hiyo ni nguvu yako. Pua haikuambiwa ifunge na ifumbue. Pua yako haina sharia. Umpuani nguvu yako mwenyewe tu. Ukiweza kukaa mahali kupokea vinavyoingia katu, pua ina sharia.
Nyinyi hamuoni kuna magari ya kubeba takataka yale yanapita hata mtaani kwetu, harufu ya ile gari unaijua? Ile gari ikipita unatamani ukimbie, lakini juu ya ile gari kuna watu wamekaa juu wanakula chips. Gari ya uchafu au hamzijui ya zile? Wewe ukitembea nyuma yake unapata maradhi gari ile. Juu ya ile gari kuna wanadamu safi tu, wana sahani za chips wanakula, kwa sababu pua yao imepata nguvu, pua yao ina mudu, na pua yako pande yake moja tu. Hakuna mtu alopangiwa na Mungu cha kunusa na cha kuacha. Wewe nusa utakalo, afya yako mwenyewe. Huoni wengine wakiingia chooni, ndugu yangu, kuna mtu aingia chooni hatoki hapo. Sababu yangu mmoja aliniambia, anakaa Morogoro, shekhe bana, anapenda kumtania tania kidogo na yeye. Na binadamu uwe una watu waweza kukutania kidogo, usiwe mtu kama unauza sumu. Hadithi Mtume kasema, inni la amzahu wala aqulu illa haqqan yuhibbu Allah wa yarda. Mimi mtume wenu pia nataniana kidogo. Usikae mtu kama mshika funguo za motoni, hutaniwi, unataniwa kidogo. Na mimi naye mtu Morogoro anitania, akanitania kidogo na mimi siku hiyo. Akaniambia, Sheikh bana, mimi mawazo ya maisha mara nyingi huwa yanamalizia chooni. Yaani yeye kumbe akiwa chooni ndio eneo la kupanga mipango yake ya maisha na sehemu anazokwama kwama. Akiingia kule ndio sehemu akili yake iko free, anapanga chooni, lakini ananitania. Wako watu kama, unajua kwa nini? Pua yake ina mudu, pua ina nguvu hiyo. We kama huna hiyo nguvu unatoka chooni mara moja. Yeye ana hiyo nguvu, anapanga mipango ya maisha chooni. Hakuna pia anapanga akiwa anafanya nini, lakini kanaambia anapangia chooni. Yeye kasema anapangia kule chooni. Lazima uwe na watu wanakutania kidogo, ila utani wenyewe uwe ni utani usiokupa dhambi. Usimtanie mwenzao, bana, mimi nimekuoa wewe. Utani wa kuoana hamna. Na huu ndo utani wa wacheza bao. Mimi nimekuoa wewe, mke wangu kwanza, utani huu mwiko. Umemuoa vipi? Harun Rashidi siku moja alimwambia mpishi wake wa kahawa Al-Qahwaji, akamwambia imzah li, wewe mpishi wangu wa kahawa, asubuhi saa hizi hawajafika mawaziri, hebu nitanie kidogo. Ni Amiri al-Mu'minin Harun Rashid, nitanie kidogo. Akamwambia idhan yasuuka wala yasuruka, mimi utani wangu si mzuri, nikikutania utachukia. Mimi utani wangu kutania, tutaanza kutiana pingu sasa hivi. Akamwambia la, imzah li, nitanie kidogo. Ambia naogopa bwana, mimi nina utani mgumu mgumu, nikikutania tabu, nitanie mwanangu. Akamwambia sawa. Araaita alana tashrabu alqahwa kaifa idha sadda Allahu majari alqahwa ma alladhi kunta fa'ilan. Sikiliza Amini, sasa hivi unakunywa kahawa hii safi, nimekupikia kahawa hii, inabidi baadaye itoke, au sio? Sasa Mungu akiziba ile njia ya kutokea kahawa baadaye na umeshakunywa, utafanyaje? Akamwambia idhan unfiqu nisfa mulki kulli, kwa ajili ya kupata tiba ya kupona ili niitoe kahawa, tatoa nusu nzima ya ufalme wangu, nusu nzima nitaitoa ili niweze kutoa kahawa baadaye. Akamwambia falaisat alqahwatu fahasbu wa taakulu alhalwa, naona hapa wewe hunywi kahawa, unakula na hii halwa, maana ni kahawa na halwa. Mungu akiziba ile njia ya kutokea halwa baadaye utafanyaje? Akasema unfiqu nisfa almulki albaqi, mimi nitatoa nusu ya ufalme wangu iliyobakia. Akamwambia lakad alimtu anna thamana mulkika baina albawli walghaiti, kumbe nimekuelewa bwana, huu uongozi wako wote thamani yake ni haja kubwa na ndogo. Ndio nilivyokuelewa, yaani kumbe huna lolote wewe, ufalme wote umekaa kwa thamani ya haja kubwa. Akamwambia atadfiu alayya bimithli hadha ataarif man ana, wewe unaniambia maneno hayo mimi unanijua mimi? Akaambia nilikwambia utani wangu, na hapo ndo nimeanza tu, nataka niendelee baada ya hapo nikutanie zaidi. Sasa wewe unachukia mwanzo tu. Uwe naye mtu wa kukutania. Mdomo una pande mbili, fumba na kufumbua, ndio kuchunga amana. Macho yana pande mbili, yanafumba na kufumbua, angalia vinavyoruhusiwa, ndio kuchunga amana. Mikono ina pande mbili, inafumba na inafumbua. Mikono yako tumia panapotakiwa, ndio kulinda amana. Miguu unaiona inafumba na kufungua, maana yake sio kila mahala pa kwenda, mahali pengine usiende.
Anza kuchunga amana ya mwili wako kwanza na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kuchunga amana za watu. Maana watu siku hizi na wao hata hiyo amana hawakupi. Siku hizi kuna mtu anakupa amana, bana, 500,000 niwekeze, yupo mtu huyo? Sikashajua nikikupa ndio imekuwa wala dhalina amina, atakupa kweli? Siku hizi mara chache kuaminiwa na watu, hawaamini, wanajua utamwibia. Kilichobaki sasa, chunga amana yako na Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalinde macho, linda miguu, linda mikono yako, linda macho yako, linda na mikono yako. Usimkere Mungu kwa hivi viungo. Amekupa amana ili uweze kumtii na kumchunga na yeye aweze kukusaidia kwa haja zako. Hii ndio nasaha yangu ndugu Waislamu. Aqulu ma tasmauna, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.